Haleluya, haleluya. Ni mimi Evangelist rafiki yako Gadi Ahazi Nguvagulu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu msikilizaji, nimekuja mbele zako nikushirikishe neno la Mungu katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 peke yake. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa tangu mwanzo Ibilisi alikuwa akitenda dhambi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Ndugu mpendwa, nataka nikueleze kitu kimoja. Najua sasa hivi vile ulivyo, mateso yamekujaa, shida zinakusumbua, magonjwa yanakusumbua. Nataka nikualike katika kanisa hili la G.A.C Lango la Uzima, ambalo mimi mwenyewe nasimamia na kulichunga kanisa hili. Mahali hapa tumekuwa tukimwona Mungu akifungua watu, anawafungua watu, anawatakasa, wanaacha dhambi, wanaanza kutenda mema na wanampendeza Bwana Yesu. Hebu nikukaribishe wewe ndugu yangu unayenisikiliza. Dhambi yamkini imekutesa muda mwingi, magonjwa yamekutesa muda mwingi. Hebu sasa ifike mwisho. Najua ukifika katika madhabahu hii tu, kiu ya kutenda dhambi itaisha na magonjwa yatakuachia na shida zitakuachia. Hebu karibia sana katika madhabahu hii, utamwona Mungu akikusaidia. Mahali hapa tumeona watu wakiponywa, wakifunguliwa magonjwa sugu. Kama unapoona watu wanaponywa magonjwa sugu, bandama, mauvimbe, miguu. Shuhudia mwenyewe kama hebu angalia jinsi watu wanaposhuhudia matendo makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Cecilia. Mimi nilisumbuliwa sana sana na bandama, yaani niliumwa mpaka nikakata tamaa kiasi kwamba ni hata kutoka nilikuwa siwezi. Afya ilikuwa hakuna, yaani sura yangu mimi ilibadilika kabisa, nilikuwa kama mzee mpaka mwanaume mwenyewe alinichukia. Lakini baada ya kuonyeshwa madhabahu hii, namshukuru Mungu, sasa hivi nimepona na ninafanya kazi zangu vizuri na napambana na maisha.
Amen. Nimesumbuliwa sana baada ya miaka 4, si wa kutembea, ni wa kuumwa mgongo, kichwa. Nataka kutoka hata hapo nje nashindwa, kufanyiwa usafiri. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, toka nimekuja siku ya Jumanne nimefanyiwa maombi hapa, nimeweza kutembea.
Ulikuwa utembei?
Nilikuwa siwezi kutembea, hata kunyanyua mguu wangu hivi.
Tembea. Hebu tembea basi hapo afu nyanyue kituo.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu,
Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Twende namna hii, twende namna hii.
natembea.
Jamani, nipige makofi, mama anatembea wewe. Sasa hivi unatembea kabisa.
Leo asubuhi nimetembea kutoka stendi mpaka hapa kanisani.
Kutoka stendi mpaka hapa kanisani.
Mpaka hapa kanisani.
Ambapo ulikuwa huwezi kutembea. Ulikuwa unabebwa.
Sikutegemea, yani sikuamini. Nilikuwa ni mtu wa kubebwa.
Jamani, mpe Yesu makofi wewe.
Kwa mateka anahama, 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 anahama. Haya, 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 anahama huyo.
Hivyo nikukaribishe na wewe ndugu mpendwa msikilizaji. Na ibada zetu siku ya Jumatano ni saa 10 jioni mpaka 12 jioni. Ni neno la Mungu, maombi pia na maombezi. Lakini pia Ijumaa ni maombi, neno la Mungu na maombezi. Lakini pia usikose kila siku ya Ijumaa saa 2 za usiku mpaka saa 6 kamili usiku ni mkesha. Yesu akasema kesheni muombe, maana msije mkaingia majaribuni. Karibu keshe pamoja. Lakini pia tuna ibada kubwa nzuri sana ambayo huwa inakuwa Jumapili, inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Mahali hapo ndipo Mungu anapozidi kujifunua na kuonekana juu ya watu. Lakini pia ibada ya pili ni saa 9:30 mpaka saa 12 jioni. Karibu sana, karibu sana. Njoo kutana na Yesu Kristo mtenda miujiza ambaye anakata kiu za magonjwa, za mateso, kiu za dhambi, kiu za kila namna. Karibu sana na Yesu atakusaidia. Karibu, karibu sana. Shalom, shalom. Amen.